Mwenyekiti wa kikundi cha wahudumu wa pikipiki wa usiku mjini Kakamega almaarufu Usiku Sacco Nicholas Onyango ameuawa kwa kukatakatwa na wakazi wa kijiji cha Ebwambwa viungani mwa mji wa Kakamega Jumatano usiku. Ametuandalia taarifa hiyo Brenda Wawire.
Marehemu Nicholas Onyango alikuwa ameambatana na wanabodaboda wenzake wakilenga kuadhibu vijana wawili kutoka kijiji hicho, vijana wanaodaiwa kuwa wahuni, kijana mmoja akiwa mtoto wa mzee wa mtaa wa eneo la Sichirai, kabla ya umati kuwavamia kwa panga na kumkatakata hadi kufa, wenzake watano walioambatana naye akifanikiwa kujinusuru. Kulingana na mzee wa mtaa Fanuel Lumumba ambaye mwanawe ni mmoja waliokuwa wamekusudiwa kukamatwa kwa tuhuma za uhalifu, marehemu Onyango na wenzake walivamia boma lake na kujaribu kuwakamata vijana hao kabla umati kujitokeza na kuwavamia, ndiposa Onyango akauawa kwenye harakati hizo.
Hawa jamaa wakawafamia hapo, wakaanza kuwalazimisha kukalisha kwa pikipiki waende nao. Sasa ndio hawa watoto wakaanza kupiga nduru, wananchi wakatoka kwa wingi na wakaanza kutoroka. Kwa mapikipiki walitoroka, na huyu alikuwa ndio mkubwa yao akatoroka kwa mikoa akatuacha sisi, akatoka mbio. Sasa baadaye ndio tukaanza kurudi, nikija na hatimini kwa boma, tujaribu tuende polisi, tukapata damu, tukasonga tukaona damu, ndio tukafikia mahali alikuwa hako. Kwa hivyo tunaomba serikali watusaidie kitu ya Usiku Sacco, watuelezee ni nini. So nimeona kama hiyo kitu inaendelea na inamaliza watu yetu, na serikali nyingine kama iko ya Usiku Sacco tuelewe, watukutanishe, tujuane.
Na ilikuwa vita mingi sana yenye ungejua huyu ni nani, huyu ni nani. But ule alisema yeye ndiye chairman, ana cheo kubwa cha Usiku Sacco, na akaambia mzee, ni mara mingi sana tunakuona umekaa sana kwa utawala, intakana tukufunze uwe na adabu na watoto wako.
Familia ya Onyango ikiongozwa na mamake Roslida Yeko amekilaani kitendo hicho, wakitaka haki kupatikana kwa kifo cha kinyama cha mwanao.
Na nimeenda kwa mochari, nimepata wameua mtoto wangu kama kinyama, ndio hiyo imeisha.
Mimi kwa majina naitwa Roslyn Ochieng. Mimi nilikuwa kwa nyumba, nilikuwa nafanya usafi. Nikasikia jirani yangu ananiita na nguvu. Akaniuliza habari yako, nikamwambia ni mzuri. Akaniuliza unasema ni mzuri na yenye inafanyika huku hamjasikia? Nikamuuliza ni gani? Mimi nimekaa huku na wanasema Otia ameuawa. Hapo ndio niliishiwa tu nguvu, nikaanza kupiga nduru.
Lakini ile kitu mimi ndasema tu kwa wenye wamehusika na hiyo maneno, mimi nawaachie tu Mungu. Manake Mungu ndio mwenye kupeana na ndio mwenye kuchukua.
Kulingana na dadake mwenda zake, hatua ya kumuua Onyango ilikuwa imepangwa na baadhi ya wanakijiji kabla ya mauti yake, kwani alipokezwa vitisho siku moja kabla ya tukio hilo kutokea.
Nilikuwa huko Ibichiri nikitoka kushona manguo zangu huko. Vijana huko juu wakaniambia, wewe umekuja nini huku na ndugu yako aliua Brayo tena ameua Peter. Umekuja nini huko? Nikawaambia mimi sijui hiyo kwa sababu mimi sijui kama ndugu yangu anauanga watu. Sijawahi ona. Yeye anafanya kazi yake yenye anafanyanga na wenzake. Wakaniambia unaambia nani hivyo? Hebu toka hapa. Na umkai mkijua tunatoa Peter mochari na Utia anaenda mochari. Kusema ukweli nimeamka asubuhi, sikuwa na nguvu kwa mwili. Nikasema acha nifue hizi nguo niliwacha kwa maji kalala. Nikaona ndugu yangu, mtoto wa ndugu yangu ametoka huko juu anatembea haraka. Kidogo naona uma anafatako. Akaniambia nasikia tu kutokea Mlunyu mpaka huku ati ndugu yako amekufa. Nikakaa tukakuja naye hapa nikapata watu wameenda ati wamemkata kwa hospitali mara ati amekufa. Enyewe kweli hakika nimeenda mochari. Ndugu yangu amechinjwa tu kama ng'ombe. Na sijui kikwazo yenyewe sijui ndugu yangu anafanana kama nyama.
Brenda Wawire, West TV, kutoka Ebwambwa, viungani mwa mji wa Kakamega.